Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali hiki ambacho ameweza kunipatia, sio kwa akili zangu wala sio kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo namshukuru Mungu pia kupitia wewe ambaye unaweza kuchukua muda wako, unaweza kutumia MB zako, unaweza kutenga muda wako wa kuendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Hivyo ni kushukuru sana, endelea kubaki na mimi. Kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kwenye maisha yako. Lengo tuweze tu kujifunza neno la Mungu. Hivyo niendelee pia kukushukuru sana wewe ambaye ulichukua nafasi ya kwenda kule kwenye chaneli yetu ya Benjamin Mahega ambayo inahusika sana na nyimbo za kwangu. Hivyo tarehe 6 mwezi wa 4 tuliweza kuachia wimbo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mapokezi yamekuwa mazuri sana sana. Ni wimbo sasa tunaweza tukasema ni wimbo wa 13 ambazo nimeweza kuzifanya mimi, lakini huu wimbo umekuwa namba 1 kwenye kutazamwa na watu wengi na bado haujamaliza hata wiki. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na ninamuona Mungu akifanya mambo makubwa sana, maana sikutegemea hiyo video ingepokelewa kwa design hiyo. Sasa namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo ameifanya. Leo Mungu ameweza kutupa somo maalum ambalo hili somo nataka tutembee nalo. Kuna vitu ambavyo tutaweza kujifunza kututoa sehemu fulani na kutupeleka sehemu fulani. Nimekuwa ni mtu ambaye nikizungumza sana kwa muda mrefu na watu ambao wameweza kuokoka, lakini bado wanaendelea kufanya uhuni, wanaendelea kufanya upagani, wanaendelea kufanya uzinzi, wanaendelea kufanya vitu vya kidunia, na wakati huyo mtu yupo madhabahuni. Sasa leo nimekuja sasa na somo maalum ambalo Mungu ameweza kunipa, tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Kuna sehemu yawezekana tunakosea kwa sababu hatujapata mafunzo yaliyo sahihi, hatujafundishwa tukaelewa maana ya wokovu ni nini. So sasa tunapopata neema hii, basi hebu acha tuitumie neema ili tuweze kujifunza, tuelewe nini ambacho kinatupeleka kanisani. Hatuingii tu kanisani kama tunaingia kwenye vikoba vya kausha damu. Tunaingia kanisani kwenda kumtukuza Mungu. Sasa somo ambalo Mungu ameweza kunipa linasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa vifanye wewe ambaye umeokoka ili Mungu ajue umuhimu wa wewe kutoka kwenye giza na kumpokea Yesu. Kwa sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa vifanye wewe ambaye umeokoka, ili Mungu pia ajivunie kukuondoa kule na kukuleta huku. Sasa tumekuwa ni watu ambao tumeokoka lakini hatujajua nini ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu. Yaani baada ya mimi kuniokoa, je, Mungu anahitaji nini kutoka kwangu? Sasa tumeokoka tu tukaitwa waliokoka, lakini hatujajua nini ambacho Mungu anatakiwa tukifanye na yeye afurahi. Sasa naenda kukufundisha sasa. Ni somo ambalo litakuwa na vipengele kadhaa, hivyo tutakuwa tunaachia kila siku kipengele kimoja kimoja ili tuweze kupata muda mzuri wa kujifunza. Sio tunakimbizana, hapana, tutakuwa tunaenda kidogo kidogo. Mungu anapomuokoa mtu hawezi kumchukua kwenda mbinguni, anamwacha ili azae, amzalie Mungu matunda hapa hapa duniani kwanza. Yaani unapookoka leo usifikiri Mungu atakubeba hapo hapo akakupeleka mbinguni. Anakuacha kwanza hapa hapa duniani. Kuna kitu au Mungu kuna kitu anachokitegemea kutoka kwako baada ya wewe kukuokoa au baada ya wewe kukutoa kwenye shimo la giza ambako ulikuwa umetekwa na nguvu za giza.
Ulikuwa umetekwa na shetani. Kwa Mungu akaja akakutoa kule. Sasa ni kitu gani ambacho wewe sasa unakifanya kuonyesha umuhimu wa Mungu kukutoa kwenye giza na kukuleta kwenye nuru? Sasa unafanya kitu gani? Nataka unisikilize vizuri. Leo nitazungumza vizuri kabisa, nitazungumza yani taratibu. Nataka twende tu taratibu ili wote tupate kujifunza, tupate kuelewa umuhimu wa Mungu kukuokoa wewe, na uelewe kwamba Mungu anategemea vitu kutoka kwako ambaye wewe umeokoka. Sasa yako mengi ambayo Mungu huwa anataka kuyaona au anataka kuyapata kutoka kwa mtu ambaye ameokoka au ameamua kuzaliwa mara ya pili. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kuyaona kutoka kwa mtu ambaye ameamua kuokoka au ameamua kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni ubatizo. Ukishabatizwa kuna mabadiliko yanayohitajika, tuone ya kwamba umeokoka kisawa sawa. Sasa nataka nikakusomea sasa namba moja. Je, baada ya kuokoka kuna nini ambacho sasa anatakiwa Mungu ajivunie kutoka kwako? Ni nini baada ya kuokoka wewe ulifanya nini ambacho Mungu alijivunia kwamba nimefanya jambo la muhimu sana kuweza kumuokoa huyu mtu? Na ndio maana leo tupo kanisani lakini hatujaelewa nini ambacho baada ya kuokoka tunatakiwa tukifanye ili tumpendezeshe Mungu, ili Mungu pia na yeye afurahi. Wengi sana tupo kanisani lakini hatujui, tunaenenda tu kama jinsi ulimwengu unavyoenenda. Kitu cha kwanza, mabadiliko kwenye kila eneo la mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Yaani ukishaitwa umeokoka, tunahitaji tuone mabadiliko yako kila eneo la maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo ukishaitwa wewe umeokoka vinatakiwa vibadilike, vichenji ghafla bila hata watu kutegemea, kwa sababu tayari umeshatoka kwenye muunganiko wa vitu fulani ambavyo wewe kwako ulikuwa unaviona viko sahihi, lakini baada sasa ya kuokolewa, sasa tunataka tuone mabadiliko kwenye eneo la maisha yako. Kitu cha kwanza tunataka tuone mabadiliko ya tabia yako, inabadilika kabisa. Yaani ukishaitwa wewe umeokoka, kama ulikuwa na tabia mbovu, kama ulikuwa na tabia ambayo haimpendezeshi Mungu, sasa tunataka tuanze kuona mabadiliko yako wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Kingine tunataka tuone pia mabadiliko ya lugha ulizokuwa unazizungumza enzi hizo. Je, ulipookoka uliziacha hizo lugha au bado umeendelea nazo? Hivyo pia tunahitaji tena tuone mabadiliko mengine ya mwenendo wako. Je, unaenendaje? Maisha yako yakoje? Bado yani kuna vitu ambavyo vimetakiwa uvichange ghafla. Baada ya kuokoka tunataka tuone mabadiliko pia muonekano wako. Je, unaonekana muonekano wa kihuni, unaonekana muonekano wa kidunia, au unaonekana muonekano wa kitakatifu? Sasa watu wengi wanashindwa kubadilika au kuonyesha mabadiliko baada ya kuokoka, kwa sababu anaokoka lakini ndani yake bado anaipenda dunia. Kwa hiyo anashindwa kubadilisha kila mifumo aliyokuwa nayo ya enzi zile, anabaki kuendelea nayo, lakini huyo anaitwa ni mtu ambaye amefanyaje? Ameokoka. Sasa ukishaokoka, Mungu anachokitaka kwanza kutoka kwako, kitu cha kwanza tu ni lazima ubadilishe system ya maisha yako uliyokuwa nayo. Tabia ibadilike, mavazi yako yabadilike, muonekano wako, kama ulikuwa umenyoa denge, umenyoa kihuni kihuni, ubadilike. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vibadilike. Lugha mtaani ibadilike, ni kundi gani unalotembea nalo, lazima kila kitu vichenji ghafla.
Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakitaka kutoka kwa mtu ambaye amekubali kuokoka au amekubali kuzaliwa mara ya pili. Na ndio maana leo tupo kanisani na watu wengi sana sana sana, lakini hawajajua umuhimu wa wokovu kwao ni nini. Wanaenenda tu kama jinsi dunia inavyoenenda. Sasa nataka nikusomee Biblia, alafu usije ukasema tu anaongea, mbona hatusoni hata Biblia ambayo inatuambia sisi tubadilike baada ya kuokoka. Leo nimekuja nataka tujifunze vizuri kabisa ili wote tupate kuelewa. Tutaenda tu taratibu. Tuna haraka, tuna muda wa kutosha, tuna nafasi nyingi sana za kutosha za kuweza kujifunza. Katika kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 3, tutasoma tu taratibu, hamna hata haja ya kukimbia kimbia sana. Acha tukitafute hicho kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 13. Acha tumtafute Wakolosai, yuko wapi Wakolosai? Huyu hapa. Wakolosai ile sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naomba niurudie mstari wa 13. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama unavyoona hapa jinsi Biblia ilivyoandikwa, maandishi unayoyaona hapo ndio jinsi Biblia ilivyoandikwa, ya kwamba baada ya kutuokoa alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuweka kwenye ufalme wa kimungu wa mwana, yani akatoka kwenye ufalme wa Yesu. Kwa hiyo akatutoa kwenye kundi la giza akatuingiza kwenye kundi ambalo lipo sahihi, ambalo ni kundi la kimungu. Sasa kuna watu leo tupo kanisani, lakini maisha yetu bado tunaishi maisha ya kigizagiza, yaani bado hatujaiona nuru ile ya kimungu ndani ya maisha yetu. Lakini Biblia inatuambia baada ya kutuokoa alituhamisha kwenye nguvu za giza akatuweka kwenye ufalme wa kimungu. Kwa maana yake kuokoka, tunataka tuone mabadiliko, kwamba ulikuwa unaishi kwenye nguvu za giza, ulikuwa upo kwenye mfumo ya kigiza. Sasa mabadiliko tunataka tuyaone mabadiliko baada ya wewe kuokoka. Sasa lazima tuone unatoka kwenye giza unakuja kwenye nuru. Maana yake una change ile formula uliyokuwa nayo ya mwanzoni, unaibadilisha. Kama ulikuwa unanyoa denge lazima ulibadilishe. Kama ulikuwa unavaa vinguo vinavyobana lazima ubadilishe. Kama ulikuwa unaona we kama ni dada ulikuwa unaona sahihi kutembea nusu uchi, lazima ubadilishe. Maana yake umeondolewa kwenye mfumo wa kigiza au umeondolewa kwenye ufalme wa giza, bali umewekwa kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu hakuna hivyo vitu ambavyo kwenye ufalme wa giza vipo. Ni lazima unapotoka kwenye ufalme wa giza, unapokuja kwenye ufalme, lazima ukubaliane na masharti au vitu ambavyo viko kwenye ufalme wa kimungu. Kwa hiyo unapovikuta kwenye ufalme wa kimungu ni lazima uambatane navyo. Sasa watu wengi tunashindwa kuambatana na Mungu kwa sababu bado tunaishi katika ufalme ule ule wa giza, na wakati tayari tumeshaokolewa. Lakini ukishatambua ya kwamba Mungu anataka kuona mabadiliko ndani yako, wewe ambaye umeokoka, badiliko la kwanza ni kubadilisha formula ya maisha yako. Unapoitwa tu kwamba umeokoka, lazima vitu vyote vichange, yani vibadilike. Tunashindwa kutembea na Mungu kwa sababu bado tunaishi katika maisha yale yale ya zamani. Tumeshindwa kuenenda kama jinsi Mungu anavyotaka. Tumeforce kuingia kanisani na tukaingia na udunia wetu, tukashindwa kuuvua ule udunia kwamba tuuache huku nyuma, tumeingia nao kanisani. Na ndio maana kanisa la leo halitaki kusonga mbele, na ndio maana kanisa la leo halitaki kuonywa, na ndio maana kanisa la leo limekuwa ni kanisa ambalo ukilishauri halitaki kushaurika, halitaki kuonyeka, kwa sababu watu bado wapo katika ufalme wa giza, lakini bado hao watu wapo kanisani, lakini bado wapo katika ufalme wa giza. Wameshindwa kujua ya kwamba baada ya kuokoka waliondolewa kwenye ufalme wa giza wakaletwa kwenye ufalme wa Mungu. Sikiliza, bado Biblia inasema katika kitabu pia cha Wakorinto wa pili ile sura yake ya 5 ya kwamba ya kale yamekuwa, Wakorinto wa pili ile sura yake ya 5 na ule mstari wake wa 17. Acha tumwangalie Wakorinto huyu. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wake wa 17. Biblia inasemaje? Korinto, twende taratibu. Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani unapokuwa umeokoka, yale ya kale yote yameshakwisha, umekuwa mtu mpya. Maana yake sasa wokovu au mtu unapoitwa ya kwamba umeokoka, nimewarahisisha sasa hivi, hata kama ukiwa una Biblia bado maandishi yanapita hapa juu, utakuwa unaendelea kujifunza na kusoma vizuri Biblia. Tunasema ya kwamba unapokuwa umeokoka, maana yake yale mambo ya zamani yote, ule uchafu uliokuwa unaufanya enzi hizo kabla hujaokoka, basi inabidi uache. Biblia inasema ya kwamba tazama yamekuwa mapya. Yaani maana yake tayari umekuwa mpya. Yale ya kale tayari yameshafanya, yameshakwisha. Yaani yale mambo ya kale tayari unayaacha huko. Wewe unapokuja unakuja ukiwa mpya kabisa, unatembea na nguvu za kimungu, unatembea na Mungu ndani yako, unakuwa mtu mpya kabisa. Na ndio maana tunatamani watu waliopo kanisani wabadilike, waenende kama jinsi Mungu anavyotaka. Yaani wabadilishe mfumo mzima wa maisha yao, ule mfumo waliokuwa wanaishi mwanzoni waachane na huo mfumo, bali waenende katika mfumo wa kimungu. Biblia inaposema ya kwamba tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamekwisha, amekuwa mtu mpya. Yani wewe tayari umeshakuwa kiumbe kingine, kiumbe kipya. Acha tupasome tena ili tupaelewe vizuri. Inasema ya kwamba Wakorinto wa pili sura ya 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yaani wewe ukiwa ndani ya Kristo tayari umekuwa kiumbe kipya, tayari umekuwa mtu msafi. Kama ulikuwa unalewa tayari tena zile harufu za pombe huwezi ukazisikia. Kama ulikuwa unavuta sigara tayari zile harufu za kunuka sigara mpaka kwenye makoti, mpaka hela unayoishika yenyewe inanuka sigara. Yaani kuna watu wanavuta sigara mpaka hela anayoishika yeye ambayo ipo mfukoni inanuka sigara. Sasa ule wote uchafu ambao ukitembea, hata wakati mwingine unatembea watu ile tu sigara kunuka, mtu anageuza pua pembeni. Sasa kule kote ni kukaa katika mfumo wa kigizagiza, ni kukaa katika ufalme wa kishetani. Sasa yote hayo unapokuja kuokoka, Biblia inakutambua, tazama amekuwa kiumbe kipya. Twende, panasemaje? Amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani ule uchafu wote uliokuwa unaufanya pale mwanzoni tayari umeisha, umekuwa kiumbe kipya. Tatizo ni moja sasa, watu ambao tupo kanisani tukiambiana au tukionya au tukiwaambia ukweli, tunaonekana kana kwamba sisi hatujielewi, hatujitambui. Lakini elewa ya kwamba Mungu ametuweka ili tuweze kusahihisha baadhi ya mambo ambayo hayapo sawa. Sasa wewe kama umeokoka, kwa nini usibadilike au usibadilishe mfumo wa maisha yako? Watu wengi tupo kanisani, lakini bado tunaenenda na mfumo ule wa mwanzoni, na ndio maana kanisa limekufa kama nilivyosema hapo mwanzoni. Kanisa linashindwa kusonga mbele kwa sababu ya mfumo ulionao. Bado unaishi mfumo wa kigiza, bado unaishi mfumo wa ambao sio mzuri, mfumo ambao ni wa kigiza kabisa yani. Kwa hiyo tutatembea mabadiliko kipengele namba 1, badiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Yaani unapoitwa wewe umeokoka, maana yake tunahitaji mabadiliko tuyaone ndani yako. Wokovu ni kujitoa, wokovu ni gharama.
Wokovu sio lele mama. Unapoitwa umeokoka, unapojiita wewe tu ni mwokovu, unapojiita wewe kwamba umeweza kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, kuna mabadiliko yanayotakiwa yabadilike ndani ya maisha yako. Kila eneo lazima libadilike. Yaani sio tu kwamba labda tuseme nyumba yako watakuwa wana maombi. Hapana, tunataka pia tuone maisha ya mtaani unaishije. Je, bado wanakusoma kama enzi hizo au wamebaki wanakushangaa, mbona kaamua kufanya maamuzi ya kuokoka? Hayo ndio maamuzi ambayo yapo sahihi. Ni heri ubaki watu wanakushangaa, lakini upo kwenye njia sahihi. Ah, hivi kweli ameweza kuokoka? Basi ukiwa kwenye njia hiyo, basi kuna mabadiliko ambayo lazima watabaki wanashangaa, kweli ameamua kuacha pombe, kweli ameamua kuacha sigara, kweli ameamua kuacha kitu fulani. Maana yake umeweza kukubaliana na Mungu. Kama kitabu cha Wakolosai jinsi tulivyosoma Wakolosai hii hapa inayopita hapa, Wakolosai 3 na ule mstari wake, Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wake wa 13. Maana yake sasa inabidi wewe mwenyewe uweze kutambua, uweze kujua ya kwamba je, mfumo uliokuwa nao ni mfumo sahihi au haupo sahihi. Mabadiliko kwa mtu ambaye ameweza kuokoka ni kitu cha muhimu sana sana. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, hivyo tunamtukuza Mungu, lakini pia tuendelee kufuatilia hili somo litaendelea. Nini kitakachofuata baada ya mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka? Nini kitakachofuata baada ya namba 1? Namba 2 ni kitu gani unachotakiwa kukifanya ili kiweze kuonyesha ya kwamba wewe umeokoka na Mungu pia afurahie kupitia wewe. Acha leo tuishie hapa kwenye kipengele namba 1, lakini usisahau somo letu ndio hili linalopita hapa juu tutakalotembea nalo, na leo ni kipengele namba 1. Tumwombe Mungu atupe uzima tukakiangalie kipengele namba 2 kinasema nini. Mahega TV tupo kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.